Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tu siku ya leo katika kipindi kizuri sana. Hiki ni kipindi cha vipawa mbalimbali. Huwa tunaona tu watu wakijitokeza tu katika channel yetu tu wakiimba, wakihubiri. Watumishi wa Mungu umekuwa ukiona tu wakihubiri, wakileta injili, na imekuwa tu ya manufaa sana katika maisha yako. Na bado watumishi wanakuja wengi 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 sana kutoka kila aina. Na kumbuka hatujafungia mtu yoyote. Kama uko na kipawa, unataka kuimba, unataka kufanya shairi, unataka kuhubiri, unataka kushauri, hii ni nafasi yako ya kuweza kutumia na kuhakikisha kwamba unafikisha ujumbe huu kwa watu wengi, kwa watu wa Mungu. Na labda unauliza tu unaweza fikisha aje ujumbe huu? Kwa kuwasiliana nasi tu kwa kutumia nambari ya studio tu 0738281672. Kumbuka ukitumia nambari hiyo tu tutakuwa tunapata tu vile unataka kufanya, na itakuwa tu ni vizuri. Tutakuwa tunawasiliana tu na wewe moja kwa moja ili ukaweza kutuletea kile kipawa ambacho Mungu ameweza kukujalia. Na siku ya leo tutakuwa tunaona tu hii ni baadhi tu ya vipawa ambavyo tutakuwa tunapata tu katika nyimbo za Kristo ni nambari 74. Huu ni wimbo, lakini unaweza badilisha tu wimbo labda ukakuwa ni shairi ama kwa njia yote tu vile unaweza kufanya. Na ndipo tukaweza kuendelea kwa kila jambo. Wanasema tu kumtanguliza Mungu kwa maombi huwa ni jambo mzuri sana. Mungu nasema ni asante kwa wakati huu, endelea kuwa nasi katika kipindi hiki na ukatuongoze Bwana, kikawa kipindi kizuri. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana. Kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media, nami mi mwenyewe ukiniita tu Omwana wa Enoch hauwezi kuwa umekosea. Karibu, karibu kwa shairi nzuri tu. Shairi nasema ya kwamba niambie e mlinzi, niambie e mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kuja alfajiri. Mlinzi inamulika nuru njiani mwako, dalili za kuja kwake kwamba siku karibu. Panda itakapolia itawamsha wafu, watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa. Mlinzi ione nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemi nayo fahari yake. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, katika kiti kizuri huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, na ardhi ina rutuba, mito ni mitulivu. Mlinzi twakaribisha, ni nchi iliyo nzuri. Twende mbele tufurahi, ni nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili.
Hakika ni shairi mzuri sana tu, inasema ya kwamba ni mwendo tumeanza mwendo wa mbinguni. Unasikia tu shairi likisema ukikasa mwendo, kukaza mwendo utakuwa unafanya nini? Ukizingatia mambo mazuri, ukitenda mambo mazuri, ukitendea watu mambo mazuri, utakuwa uko katika huu mwendo ambao shairi linazungumzia tu. Kumbuka limekuwa shairi tu la moja kwa moja, mimi mwenyewe nimeweza kulileta tu moja kwa moja kutoka tu ndani ya Dr. LJ Media, na huwa nasisitiza ya kwamba uko pale pia uko na kipawa, usilalie kipawa chako. Sikia tu bila mwana Enoch ameweza kufanya shairi, hata kama hajatamka maneno vizuri, hiyo isikutie wasiwasi, lakini zingatia neno ambalo mwana wa Enoch ameweza kuletea kupitia shairi hili, na utakuwa unabarikiwa sana. Labda uko tu pale nao unaweza kuimba, ni vizuri sana. Kwa kuimba ni vizuri, kwa kufanya shairi ni vizuri, na unasema tu ya kwamba kwa kuendelea kutufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unapata mengi zaidi. Unaweza pia kuona wale ambao wameweza kutangulia wameweza kufanya namna gani, ndipo hata wewe wakati unapata fursa hii utakuwa unafanya vile inatakikana bila wasiwasi, na utakuwa unabarikiwa sana. Nikimalizia tu kipindi hiki cha vipawa, wacha nikamalize na ombi. Mungu, nasema ni asante, asante kwa nafasi hii na kuweza kunijalia tu kuweza kufanya shairi hili kwa njia ambayo inastahili. Barikisha tu ule mtazamaji ambaye ameweza kusikia shairi hili na liwe la kumchenga mahali. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hadi wakati mwingine uniite tu omwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Mungu akubariki.